Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unatambulika kwa jina gani hasa?
Kwa majina naitwa Janeth Christopher Pangamwene. Ni mchezaji wa Yanga Princess, position midfielder.
Okay. Labda tupe tathmini nyie kwa upande wa wachezaji kuelekea game ya kesho, mmejiandaaje timu nzima kiujumla kuweza kukutana na mahasimu wenu hasa?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, chemistry ya timu na determination, unaona morale ya hali ya juu kwa wachezaji wote. Kwa hiyo tunaamini sisi kesho Mungu akijalia ushindi tunaweza tukaupata, kwa sababu hakuna mtu wa kusema tutatuzuia kwamba hatutopata ushindi au chochote, lakini chemistry ya timu naiona ipo vizuri na tutapata matokeo vizuri.
Labda mnawaambiaje wapenzi ambao wanatazama kupitia Manara TV hasa kuhusiana na kesho kuja kuwapa support mashabiki zenu?
Mashabiki sisi tunaomba waje kwa wingi kwa sababu wao ndio wachezaji wa 12. Kwa hiyo pasipo uwepo wao sisi tunaweza tukafanya vibaya. Kwa hiyo sisi tunaomba mashabiki wote waje kwa wingi tuweze kufanya vizuri, wawape morale, wapige kelele. Sisi tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu kwa mchezo uliopita wameona determination yetu sisi na Simba. Haijalishi tumepoteza mchezo mmoja na wao walipoteza, lakini mwisho wa siku tukafika, tulitangulia sisi mpaka dakika za mwishoni akaja wakachomoa. Kwa hiyo lolote linaweza katokea kesho, ila sisi matumaini yetu makubwa kesho sisi kushinda tu. Hatuna kitu kingine cha kupoteza.
Hali iko vipi kambini? Mmepoteza mchezo Dodoma, lakini pia mmepata sare Iringa. Hali iko vipi kwa wachezaji?
Kambini wachezaji wote hawapo katika hali ya unyonge, kwa sababu unaona kama mchezaji wa mpira ni rahisi sana, lazima usahau mapema ili uweze kurecover kuenda kuwa tayari katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo wachezaji wengi wa kambini kuanzia tuliposafiri kutoka Iringa, vitu vyote tuliviacha kule kule. Wachezaji tumekuja Dar es Salaam kwa hali mpya. Ukweli kabisa wachezaji wote tupo vizuri na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Dabi hii mnahisi itakuwa ya aina gani kwenu?
Dabi hii itakuwa na ushindani kwa sababu Simba ni timu nzuri. Ina wachezaji wengi kutoka nje na Yanga pia na wachezaji wengi kutoka nje. Kwa hiyo itakuwa ni vita ya ugaibuni na wa Kitanzania. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika mchezo wa kesho. Kama nilivyosema mwanzo, sisi hatuna focus yote zaidi ya ushindi mechi ya kesho. Kwa sababu sisi tunaamini tukimfunga Simba kesho ndio tutazidi kupunguza ile gap ambayo wametuzidi.
Ukiwa kama mchezaji, neno moja ongea na mashabiki wa Yanga Princess.
Neno moja kwa washabiki kwamba ninawaomba sana waje katika mchezo wa kesho ili tuweze tukashirikiana pamoja. Ninaamini Yanga hawajawahi kumwacha mtu salama, hata kama tutapitia katika mazingira magumu kiasi gani, lakini tunaamini sisi kesho tunapata matokeo na mashabiki waje kwa wingi ili tuweze tukafanya vizuri pamoja.